Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Hata huku Wakenya wakifurahia kusherehekea Krismasi na wapendwa wao, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua pia wanatarajiwa kufanya sherehe za pamoja katika eneo la North Rift. Kulingana na ripoti, Ruto na Gachagua watakuwa wageni wakuu katika hafla ya mega mjini Eldoret. Wawili hao watafanya ibada ya shukrani katika klabu ya Eldoret Sports ambapo idadi ya wageni na wanasiasa wanatarajiwa kuhudhuria. Watakuwa wenyeji gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii pamoja na mbunge wa Kapsaret Julius Ruto. Waandalizi wengine wote ni wabunge wa UDA kutoka eneo la North Rift. Haya yanajiri ikiwa ni mapumziko kutoka kwa mila ambapo Ruto alikuwa akiadhimisha siku zake za Krismasi nyumbani kwao Sugoi huko Uasin Gishu. Kwa upande mwingine, rais wa zamani Uhuru Kenyatta amekuwa akitumia sherehe zake za Krismasi na mwaka mpya katika mji wa pwani wa Mombasa. Ruto na Gachagua wanakuja pamoja wakati ambapo nyufa zinazomtaka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na Gachagua zimeongezeka katika UDA kufuatia kuhamishwa kwa vituo vya matatu nje ya CBD. Huku Sakaja akiwa amepania kuhamisha msimamo huo, Gachagua amesimama kidete kupinga hatua hiyo inayozua tofauti ndani ya kambi ya William Ruto ya UDA. Ukitazama kwenye screen yako utaona bango hilo ambalo watu ama wakazi wa Eldoret wanaalikwa katika Thanksgiving service hiyo itakayoweza kuandaliwa katika hafla itakayoongozwa na Rais William Ruto na Rigathi Gachagua.